Yo, my name is Arabino George, ndo tunaingia kwenye studio ya Rumonge Record. Hapa ndo inapopatikana lebo ya We Are Bantu. Come tukaione studio ya We Are Bantu. Dada mzima? Let's go. Rumonge Record, We Are Bantu. Ndo tunaingia tunadema kwenye studio ya Rumonge Record. Tuko na wasanii kibao, Chris Maker, C Ya Maker. George, vipi hali?
Sema
Mzima? Safi? Mzima kabisa. Kaka vipi? Naona wasanii wapya, new talent ziko nyingi hapa ndani. Kwa hiyo tunajiandaa kupata vitu vikali Rumonge Record. Vipi kaka mzima?
Salama kabisa.
Vipi hali yako? Vipi mzima kabisa?
Ya, salama, tumshukuru Mungu tu.
Kwa majina unaitwa nani kaka?
Kwa jina naitwa D Richard.
Asante sana. Oya Meka, ni aje huko kaka? Naona tuna wasanii wapya kaka yangu.
Ndio bro. Ya, hao ndo wasanii wetu ambao tumesajili. Tuna wasanii karibuni kama watatu, ambaye yuko official ni huyu na Ebix, producer Ebix, naye ni msanii pia na ni producer, na tuko pamoja na D Richard. Tayari kuna ngoma kama hizi mnazosikia hapa, na kuna collaboration ya lebo ambayo tumeifanya ambayo ni ya mapiano, ni hit song ambayo inakuja muda sio mrefu ya. Ndio hivyo.
Basi tusubiri kazi nzuri kutoka kwa Richard.
Yeah, Richard uko tayari bro. Richard uko tayari hapo, kama kuna ngoma kama mbili hivi zinakuja kabisa sasa.
Okay, oh, Richard mwenyewe ndo huyu.
Yes.
Tunaweza tukapata maongezi kidogo na Richard.
Yeah, jisikieni huru, D Richard huyo hapo.
Okay kaka, vipi? Ni aje mzima? Richard kwenye lebo ya We Are Bantu. Vipi kazi zako lakini tutegemee nini ndugu yangu?
Da, tegemee majiwe kabisa. Yaani mawe kabisa. Ya, yani mjiandae kabisa.
Naweza nikajua kwa sasa una nyimbo ngapi au unatuandalia nyimbo ngapi au unaingia na album au EP?
Kwa sasa acha niwape yani mjiandae, yani siwezi nikawaambia vyote kwa sasa. Yani yatakuwa mabomu juu ya mabomu. Yani mjiandae, au sio?
Okay. Sasa toka uanzie mziki wako ni vipi? Umeingia kwenye lebo kwa namna ipi zaidi? Umemfuata mtu ama tu ndo mziki ile wanasema umependa mziki ndo maana unaingia kwenye lebo ya We Are Bantu? Maana ni muda mrefu tukimuona Chris Maker yuko mwenyewe na baada ya hapo ndo akaingia Ebix wakawa wawili. Sasa unatuambiaje sasa kwenye hilo swala la kuingia kwenye mziki wa We Are Bantu ama lebo ya We Are Bantu?
Ya, kwanza ni swala la kumshukuru Mungu. Ndugu yangu, yani kila kitu kina changamoto lake. Unaona nini? Ndo mziki ulivyo. Unaona? Nimepitia mengi sana mpaka kufika hapa, nimepitia mengi na namshukuru Mungu. Ameona kipaji changu bigi na akaamua kunipa chance, na hapo nikaonesha kama siwezi kuchezea, napaswa nioneshe kazi kabisa.
Of course sio mara ya kwanza kukuona, na mimi nimekuona sana. Kuna kipindi fulani tulikuwa tukiandaa tamasha fulani la S Sound, nimekuona pale ukishiriki nasi pamoja. Sasa sikuelewa, maana nimekuwa nasikia labda kuna msanii mpya alafu tena nakuja kukuona hapa. Na mimi nilijua labda unakuja kutengeneza beat tu au za kitu fulani, na ni kipi kilichotokea kule kwa S Sound?
Hilo swala nalijibu meneja.
Hilo
Basi meneja jibu, meneja jibu.
Hilo swala nalijibu mimi. Unajua kwenye mziki watu wanashindwa kuelewa. Yaani kwenye mziki kuna vitu ambavyo hamtakiwi kuvipoteza.
Ndio.
Yeah. Na kuna vitu mnatakiwa mvishike na thamani. Kwa sababu kipindi mtu ana experience au ana talent ya kufanya mziki mzuri, don't lose the time bro, mweke kwenye soko.
Of course.
Yeah. Ndio hii ambayo tunajaribu kufanya sasa hivi unajua. Yeah. Kwa hiyo kilichomfanya dogo atoke kule na akaja huku, kwanza cha kwanza kule alikuwa bado hana mkataba. Alikuwa hajasaini karatasi yoyote na alikuwa kwenye dugudugu. Hana uhakika nipo au sipo. Japokuwa kuna at least kama ngoma moja au mbili alikuwa alisha rekodi, lakini bado zilikuwa hazijakaa official na zilikuwa hazijamalizika, zilikuwa bado project. Alienda, yani sisi kama sisi tukaa naye chini tukamuuliza, akatuambia, akatoka kila kitu wazi, alafu tukamwambia aombe ruhusa ya kuondoka, na ruhusa alipewa ya kuondoka.
Kutoka Asi Sound, lakini alikuwa bado hajawa wa Asi Sound. Ndo kwa hiyo We Are Bantu tukampokea kwa sababu tuliona dogo ana talent, ana kipaji cha kuinvest. Na sasa hivi tunafanya kazi ambazo ziko serious kama unavyosikia, yani vitu vinakuja.
Na kiukweli dogo ana talent, tumeshasikia nyimbo zake. Aidha tumesikia nyimbo hapa na siamini kama ni featuring ama ni ya kwake mwenyewe.
Ana ngoma kama nilivyokuambia mwanzo, ana ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa Sawa, na kuna featuring ambayo inaitwa Day by Day ambayo ni ya lebo. Hiyo Day by Day ndo hit sana kabisa, yani amapiano kweli imekaa kinoma.
So na swali sijui nimuulize mwenyewe ama nikuulize wewe manager. Okay, una muda kabisa hapa kwenye lebo ya We Are Bantu ama ndo umeingia na hapo hapo kaachia nyimbo?
Da, swali ngumu kabisa. Lakini nimeingia na nikaachia nyimbo. So sina muda mwingi.
Yaani hakupoteza muda kabisa. Manager, hamna muda wa kupoteza.
Hamna kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru ndugu yangu. Naamini tumesikia na tumepata msanii mpya kutoka We Are Bantu. Tulikuwa tumeshakuwa na upweke sana na tunahitaji kusikia vitu vipya. Naamini mtaweza. Au vipi kaka?
Ah, nitaweza kabisa. Jiandaeni kabisa.
Tujiandae?
Kabisa.
Mawe juu ya mawe.
Yapo hayo hapo.
Thank you sana, tuko kwenye studio ya Rumonge Record na tuko na wasanii wa We Are Bantu, tuko na manager ambaye ni CEO wa We Are Bantu, na ndio ama tuko kwenye studio, njoo nikuonyeshe room ya studio. Yo G, that is the room ya kurekodi na mic zetu hizi hapa. Ukipenda kazi njoo wakupe kazi kama unaijua kweli, unajua kurekodi and then unajua kushoot video, tupo tayari, ndo wanavyosema. Thank you. Ni wenu Arabino George aka Mr. Josindas P Wakwan. Thank you.